Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Tuko hapa na mwanadada Zuchu pamoja na shabiki mmoja ameweza kucomment hapa, naona replies zimekuwa ni nyingi sana kwenye comment yake. By the way, Zuchu ameposti picha kwenye akaunti yake ya Snapchat ambayo inamuonyesha akiwa amekaa pozi fulani hivi, hapa alikuwa gym hapa. Alafu tu akaandika kwamba pozi anazotaka mchumba wangu nikae, kwa sababu Diamond Platnumz aliweza kumkanya Zuchu kuhusiana na kujiseksisha seksisha, kuposti video za kujiseksisha seksisha. Sasa Zuchu anasema jamani, hizi ndo pozi ambazo mchumba wangu anataka nikae. Sasa kuna shabiki hapa anajiita Therofirida. Yeye amekuja na kudai kwamba hiki nacho mchumba mchumba, una uhakika au unajitoa tu fahamu? Wacha atumie nyota yako akubwage. Anasema usitambe sana, wabongo huwa hatusahau majigambo. Anasema kwamba majigambo yako hayo hayo ndo atatumia kukuchamba. Alafu mtu aguse komenti yangu, kuna watu wanakuaga na mwasho, nitakukuna. Sasa huyu hapa baada ya kuwa ameandika hivyo, manake anamchana Zuchu kwamba asijigambe na kujiona kwamba Diamond Platnumz maybe atamuoa au ameanza kumuita mchumba na nini. So huyu hapa anamwambia kwamba usijigambe, wabongo waga tusahau majigambo, tutatumia haya majigambo yako kukuchamba siku kibwagwa. Diamond anatumia nyota yako tu, huko mbeleni atakubwaga. Huyu akaja akasema tafuta hela shangazi, ili uache kuandika haya mashairi huku. By the way, huyu hapa ni mwanaume lakini mbona huyu amemuita shangazi? Theophilida akaja akasema we mjinga nini? Unafikiri mimi nina njaa kama wewe, mjinga nini? Theophilida akaendelea kwa kumwambia kwamba wewe mla mihogo, mlaji ya vitumbua, mjinga nini? Mimi sina njaa. Huyu akaja akasema kwamba kama mama kunywa maji panado, kunywa maji na panado, alafu katafute pesa shangazi. Theophilida akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba hebu kwanza hata onesha wewe una nini au unaongea ongea tu bibi kikongo wewe. Anasema kwamba huyu akaja Theophilida akasema kwamba nilisema kama unawashwa nitakukuna. Sasa naona watu mnaanza kujipendekeza kugusa komenti yangu. Mimi nimeongea kilicho ndani ya moyo wangu kuwa Zuchu apendwi, anachezewa. Mimi na wewe nani mkubwa? Anasema mjinga wewe, tuma picha yako, mbona unajificha? Huyu akaja akasema wewe mama wewe, mbona una matusi sana? Kunywa maji mengi huwa yanasaidia sana afya ya akili. Alafu kapambane upate pesa shangazi. Anasema kwamba nimekuangalia na hizo rasi, kwa kweli unahitaji msaada, maana unatia sana huruma. Wewe utakuwa na HIV positive. Yakasema kwamba pesa kunitosha ninayo, shida wewe hapo. Hela huna, ulichonacho ni anasema kwamba jitahidi sana kuchamba. Ukituma ujumbe unakuja na harufu. Huyu akaja akasema mama mtu mzima unashindwa kutafuta pesa, unakalia kuandika vitu vya ovyo mitandaoni. Huyu akasema kwamba unakunywa kinywaji gani ndugu yangu, agiza malipo yoyote na kuja kukulipia. Huyu akaja akasema nakunywa Serengeti Right shoga yangu. Huyu akasema kwamba limama lijinga kweli hili. Kwa sababu kwamba ukumbuke kunywa dawa za fungus zinapanda kichwani. Yakasema kwamba we mjinga, kumbe fungus, una fungus, fungus ni zako zinapandaga kichwani. Nilikuwa sijui, ndio maana huwa una akili za fungus. Anasema mjinga mmoja. Mwanza kujitukana kweli. Yakasema kwamba unywe maji aisee, kikongo wewe. Anasema upo juani sasa hivi umeanikwa kama ufuta, alafu anakuja kuanza kumtukana Zuchu hapa. Yakasema kwamba nieleze maana wewe umetangulia kunywa dawa au unataka nife ubaki unasambaza peke yako. So hapa by the way wameanza kujitukana kweli kweli baada ya huyo kuwa amesema kwamba Zuchu asijidai na kujiona kwamba Diamond Platnumz atamuoa, bali anamchezea tu na kumwacha.
Huyu akaja akasema usio unajizima data isee, Zuchu anapendwa sana. Huyu akaja akasema kwamba unamaanisha haya bwana. By the way, hapo wamejitukana sana hawa. Kuna shabiki mmoja amejitokeza kutoka kwa Zuchu na huyu Theofilda wametukanana kweli hapa. Huyu akaja akasema, alafu anakuja mtu anasema eti Zura mbaya, kwa sababu kwamba shakuwa washazoea warembo feki. Anasema kwamba mtu anajibreach na makalio yake feki ndo anaambiwa mzuri, kwa sababu kwamba wao wanahisi uzuri ni kwamba ni kuchanua na kuchanua na kutia makucha. Yakasema kwamba if you are happy for Zuchu, yakasema kwamba mimi napenda mtu anayepambana hata kama ana uhakika, lakini still anapambana. Anasema Zuchu anapambana sana isee. Wengine walikuwa wakidate na Diamond Platnumz walikuwa wanabweteka, ila wewe una kwamba ila wewe unampa mtu sababu ya kuendelea kuwa na wewe. Love you Zuchu. Huyu akaja akasema, huyu hapa akaja akasema kwamba anasema kwamba my star, you know works, I love you. Yakasema kwamba msanii wetu mwenye kujielewa muda wote, ana time za kumpa mtu kwamba hana time za kumpa mtu yeyote kiki, halafu hata hawezi kama kuna mtu anatafuta kiki kupitia jina lake, anasema kwamba hilo utalisikia kwenye bomba. Ukisikia Google kwamba ukisikia Good People Gang ndo sisi, my queen of East Africa, anasema is the best artist of the years. Yakasema kwamba Zuchu na wewe umezidi uzuri sasa, kwa sababu she is so beautiful, Diamond Platnumz you better marry her as she is beautiful than all his exes.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.